Nzuri.
Nimefurahi kukutana tena na wewe siku ya leo.
Ehe.
Kilichonileta leo hapa ni kwamba una maana gani unaposema unafukia miguu kabla ya kifo?
Nafukia miguu kabla ya kifo. Baada ya kusomeshwa sikufika hatima, isipokuwa sasa hivi nimekubali kwa sababu nimeweka biki zikashindikana. Sasa hivi nimeamua kufukia miguu kabla ya kifo.
Sasa mzee wangu, una maana gani? Maana watu hawaelewi kwamba mtu anayefukia miguu kabla ya kifo ana maana gani?
Kinachotakiwa ni kisomo zaidi, waendelee, endelee kwa Babati, Pita yuko Magadisho, waendelee kusoma, hatimaye kule tutakula matunda zaidi.
Asante mzee wangu, nitazidi kukufuata na kujifunza zaidi kutoka kwako. Una neno gani juu ya watu wanachezea elimu?
Amina. Lile hakika, kwa sababu tumeambiwa tuna kusomeshwa bure na bado kuna kulipia, isipokuwa tunajitahidi kuwasomesha vijana wetu, watoto wetu moja kwa moja mpaka wafike hatima ya huu muda tunayekwenda nao au karne hii tuliyokuwa nayo.
Asante mzee wangu, uwe na siku njema na jioni njema.
Asante sana. Amina, amina.